Sahlan wa marhaban bikum, karibu sana katika dimba la Azam FC, wao nafasi ya tatu akiwa na alama zao 40 katika michezo ile 19 ambayo wamecheza, na timu zote mbili zinatoka kule ndani tayari kabisa kuja kuanza dakika ya michezo sita, lakini wakishinda michezo mitano, tofauti na ilivyo kwa Azam Football Club ambao mpaka hivi sasa kikosi cha Azam FC, Ali Hamada Kidane Amoa, Maliko Ndoe na akirejea kicheza sambamba na Daniel Amoah, Sospeter Baja. Hawa ni Azam FC supporters wakiwa katika stendi nyingine kabisa. Tanzania Prisons, Yona Amos. Haya, ngome imeshaanza Tanzania Prisons dhidi ya Azam Football Club. Kangwa jaribu kupambana sana huko, Abdul Hamis Suleiman Sopu ameweka kwa Kenneth Mugambi. Kipre Junior tena kwa mara nyingine, Kipre anamkimbiza kule Ibrahim Abraham, anajaribu kufanikiwa. Kipre Junior nafasi. Oh, ndani ya kamba, wanatangulia Azam Football Club mapema sana, wanaduazo hapa Tanzania Prisons. Prince Mpumelelo Dube anauweka mpira ule pale ndani ya kamba. Kwenda kucheza ule mpira Kipre Junior alimkimbiza upande huu Ibrahim Abraham, na kile ambacho kimefanyika pale na Prince Dube, tazama ilivyokuwa, alipambana akapita. Kipre Junior pasi yake ile kaenda kuchezwa, umempita mlinda mlango Yona Amos na mpira kujaa ndani ya kamba. Bao la mapema sana huu, na bao la kwanza kifungwa akiwa katika milingoti ya Tanzania Prisons, Yona Amos mlinda mlango wa Tanzania Prisons akiwa anakaribishwa katika kikosi cha Tanzania Prisons na bao hili ambalo linafungwa hapa katika dimba la Azam Complex. Ibrahim Abraham kauseti mpira mmoja mrefu huku, anajaribu kucheza kule, yuko onside, anafanya nini? Nafasi kwa Tanzania Prisons, cheza Ali Hamada, Mpumelelo Mwaikenda tena, weka project ndani sasa, huko anakaa vizuri, napigwa kini mpira unakwenda nje, off target. Toka benchi la fundi Jani Kejena, head coach Ezekia shajua kwamba ukipiga mbali Ali Hamada. Sasa kwa James Akaminko, Kipre weka cross moja ndani, nafasi lakini anakaa vizuri. Michael Ismail anatoa nje ule mpira, ilipigwa ile, hey, alikuwa karibu. Jaribu kucheza sasa kwa Abdul Hamid Suleiman, Abdul Hamid Sopu unamtoka Yona, lakini anaondosha ule mpira Nurdin Sachona. James Akaminko, hey, mtu wa kazi James Akaminko anapita naye kwa chini, fao kwa chini James Akaminko. Kadi ya njano za Bona Mayombya kwa mchezo ambao sio kiungwana, alikwenda kunyanyasika. Ezekia Mwashilindi weka mpira moja ndani huku, kamata mlinda mlango Yona Amos. Ibrahim Abraham, Zabona Mayombe anajua boli. Zabona anawekwa chini, ni fao. Alikutana na Kenneth Mugambi Muguna, labda huwezi kwenda kirahisi namna hii. Omar cheza mpira moja sasa, kamata Ali Hamada ameiwahi na akaificha. Ibrahim Abraham katika utulivu, lakini mwisho wake anakosa utulivu katika kuupiga ule mpira. Aliupokea vizuri, hali ya kukosa utulivu na mpira umekwenda nje na kukosa fursa pengine. Tazama, alikwenda kuweka vyema sana mpira wa mwisho, mara nyingi ndio unakuwa Dube. Prince Mpumelelo, Abdul Hamis kwa Kipre Junior, mwamuzi Thabiti Maniamba ni kona, alikwenda kucheza Kipre Junior Akapita alipo Ezekia Mwashilindi, kina kaona hapana, huwezi kaendelea na safari, akalala na kucheza ule mpira Ezekia. Azam anatengeneza jambo upande ule wa mashariki. Haya, weka ndani mpira lakini unapita, tengeneza jaribio lakini hakukuwa ama alikuwa mbali zaidi. Abdul Hamid Suleiman Sopu fika katika miguu ya Sospeter Israel Bajana Akaminko, weka pepo ya ndani sasa huku kaa vizuri Chona, lakini mwamuzi anasema hapana, mpira wa juu wakati anakwenda kuucheza cheza na mkono. Hatimaye filimbi ya mwamuzi wakati Thabiti Maniamba ikiashiria kumalizika kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza katika mchezo wa NBC Premier League. Kwa matangazo mubashara kipindi cha pili, Azam FC dhidi ya Tanzania Prisons. Cheza taratibu lakini kwa utulivu wa hali ya juu. Mali Kundoe jaribu kupita Sospeter Israel Bajana, Abdul Hamid Suleiman Sopu, Sopu! Abdul Hamid Suleiman Sopu, bao la kwanza lilifungwa dakika ya 4. Hii ni dakika ambayo inakwenda ni ya tatu ya kipindi hiki cha pili. Abdul Hamid Suleiman Sopu anauweka ndani ya kamba akimpoteza tena mlinda mlango. Sio Abdul Karim Amin amesimama, lakini Hashim Ibwe kaimu msemaji na Omar Kuhe viongozi wa Azam FC wakiwa wamesimama. Abdul Hamid Suleiman Sopu alipiga mbele ya Yusuf Mlipili, pasi nzuri kutoka kwa Sospeter Israel Bajana akiwa anachungwa kwa umakini na Yusuf Mlipili, lakini akishuhudia ule mpira Zabona Mayombya, mpira ukiwa anakwenda ndani ya kamba na kuandika bao la pili kwa Azam. Amelala yo mlinda mlango Yona Amos, bana Kipre Junior kaiweka kwa Prince Mpumelelo Dube. Sasa Kipre Junior cheza Yona Amos, Elukaga Mwaikenda jaribu kuweka moja ndani huko, sasa nafasi nyingine huku, kamata Yona Amos kaiweka ile kwa Prince Mpumelelo Dube. Dube anajaribu kuingia nao Prince Mpumelelo Dube ukakosa ndani huku, Ibrahim Abraham jaribu kuambana nayo Kipre Junior kaiweka kwa Prince Mpumelelo Dube. Sasa Kipre Junior cheza Yona Amos, Ibrahim Abraham weka kona moja ndani, kuna kamata mlinda mlango Ali Ahmada jaribu kucheza kwa kina Katano, ondosha kwenye hatari wako kazini. Kadi ya njano imetoka ile Lukaga Mwaikenda. Kipre Junior jaribu kunyanyua Prince Mpumelelo, watu wamekwenda kuwahi kile ambacho alikuwa anataka kufanya. Prince Dube alikosa utulivu wa kumwangalia Prince Mpumelelo alipo. Akaminko mpira umekwenda nje, off target. Benjamin Asukile kwenda kuchukua nafasi ya Ismail Mgunda, kwenda kwenye bench Ismail Mgunda yake akichukua Benjamin Asukile. Yeah. Kipre anaingia nayo mali, Kipre Junior anawekwa chini, ni foul pale chini. Kipre Junior kwenda kucheza ndivyo sivyo na Ibrahim Abraham. Ibrahim Abraham kadi ya njano tayari. Ibrahim Abraham na Nurdin Sachona kadi za njano. Kipre Junior tena kama mwanzo tu. Kipre Junior cheza mlinda mlango Yona Amos Kwenda kucheza tena, akaenda kupangua ile. Abdul Hamis jaribu kupambana sasa, Kipre Junior weka mpira moja ndani sasa, anacheza Yona Amos, nafasi, kamata mlinda mlango Yona Amos anapepea nayo huku sasa, anaweka mpira moja ndani huku, Benjamin Asukile cheza na goalkeeper wake Ali Hamada, ameushika na mkono mmoja. Mali Kundoe jaribu kupambana sasa, anaingia nayo Kipre Junior kwa mara nyingine tena, Kipre Junior hatimaye amefunga Kipre Junior akiandika bao la tatu kwa upande wa Azam, huku pia akiwa yuko tayari kuingia Idi Suleiman Ali. Mabao matatu mpaka hivi sasa kwa Azam Football Club. Idris Ilunga Mbombo naye kama anaandaliwa vile vile. Azam FC supporters hawapoi, alipambana akapita nayo Kipre Junior akiiachia tu kwa mlinda mlango Yona Amos, ikapita nzima nzima kama ilivyo, akawa anaitizama Yona Amos na kuandika kwa bao lingine tena kwa Azam Football Club. Kipre Junior alikuwa na drive na akaimwangalia alipo mlinda mlango, na tabasamu likiwa limeendelea na Kipre Prince Mpumelelo Dube, staili ya ushangiliaji. Wachezaji wawili kwa upande wa Azam wanakwenda nje na wawili wanaingia, Idi Nado na Idris Ilunga Mbombo. Mwamuzi Kiba Abdul Malimba. Kipre Junior ambaye amekwenda nje, nafasi yake inachukuliwa na Idi Nado, kuchukua nafasi ya Prince Mpumelelo Dube ambaye alisababisha bao la kwanza kwa Azam. Mugambi shanyanyua pembeni, imefika kwa Idi Selemani Ali, jaribu kuingia nayo mwenyewe Idi Nado, mpira umekwenda nje. Idi Selemani Ali Nado kwenda kudrive ile, akasogea akaiachia, weka mpira moja ndani huku, nafasi anaenda kuokoa tena Idris Ilunga, mpira ule umekataa kwenda kule ambako alikuwa anataraji Idris Ilunga Mbombo. Mpira wa juu aliyowekewa na Sajo Mwaikenda, anawekwa chini kule Benjamin Asukile, ni foul. Daniel Amoah, Daniel Amoah alikuwa anakuzuia kile ambacho anataka kufanya Thabit Manyamba. Kadi ya njano Daniel Amoah. Hii ni foul ambayo ameenda kucheza Daniel Amoah, lakini akawa anakwenda kukataa kile ambacho anataka kufanya mwamuzi Thabit Manyamba. Idris Ilunga Mbombo jaribu kuiweka katika njia sasa. Idris Ilunga kajichanganya mwenyewe. Idris Ilunga Mbombo kwenda kucheza mpira ule, cheza ndivyo sivyo, mkono ukihusika vile vile. Benjamin Asukile jaribu kuweka mpira mmoja mrefu, lakini unakwenda nje. Kile kitambaa alichovaa Benjamin Asukile huko Kigoma kinaendelea, dakika 4 zikiongezwa katika mchezo. Idi Selemani Ali kainyanyua, Idi inawekwa tena, mpira unakwenda nje. Idris Ilunga Mbombo anazitamani sana zile nyavu, ilinyanyuliwa na Idi Selemani Ali ikatulizwa.
Kafika alipo Idris Mbombo, Cleophas Anthony Mkandala, ile alifika Ezekia Mwashilindi. Weka pamoja ndani sasa, unamgonga unamtoka Yona Amos, anazitamani sana zile nyavu. Ilinyanyuliwa na Eid Selemani Ali, ikatulizwa ikafika alipo Idris Mbombo, Cleophas Anthony Mkandala, ile alifika Ezekia Mwashilindi. Weka pamoja ndani sasa, unamgonga unamtoka Yona Amos. Yombia jaribu kupambana, Maliku Ndoe anawekwa chini, Maliku na Benjamin Asukile. Maliku Ndoe alikuwa nje kwa muda mrefu kutokana na majeraha na sasa yuko pale chini, alikwenda kucheza ndivyo sivyo na Benjamin Asukile, Anko Benja ama game changer kule Mbeya ukimwita hivyo. Hey, yani huku jukwani shabiki wa Azam ngoma hicho akiwa anacheza mwanzo mwisho, unakata wese vile vile, unakata mafuta. Azam Football. Naam, dakika 90 za mchezo wa NBC Premier League katika uwanja wa Azam Complex Chamazi zinamalizika, mwamuzi akipuliza kipenga Thabit Maniamba kuashiria kumalizika kwa pambano hili. Mabao matatu na alama tatu, Azam FC 3 Tanzania Prisons 0. Usiku mwema.